Na ni matumaini yangu kwamba ujambo mwana CTM24, tunakutana tena hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania, East Africa na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Sasa bado tunaliangazia swala hili la Sativa. Sativa ambaye anajulikana kwa jina lake halisi Edison Edgar Mwakalebela. Sasa bado anaendelea kulisakama jeshi la polisi na kusomea andiko ambalo ameliandika kupitia mtandao wake wa X. Ameandika hivi na mnukuu, anasema: nimeendelea kupokea vitisho kwa watu wanaoaminika ni watu kutoka jeshi la polisi, wanadai bado hatujamalizana na wewe. Pia akaendelea kusema Faustini SP Faustini Jackson Mafwele ndiye aliongoza genge la utekaji wangu tarehe 23 mwezi wa 6, na hilo genge ndilo lilinitafuta kuwa wanataka wamalize kazi. Nimeandika hii barua niliyotuma kwa ndugu jamaa na marafiki zangu wa karibu, kila mmoja nimempa hii barua. Naomba wewe rafiki yangu, ndugu yangu niliyekusahau kutumia hii nakala, naomba uichukue na uitunze. Asanteni, ni Sativa. Lakini hakuishia hapo, akaweka pia barua ya document na kwa mfumo ambao watu wanaweza wakadownload wakakaa nayo. Sativa, mwanaharakati mjasiriamali, Dar es Salaam, tarehe 19 Septemba 2024, kwa ndugu jamaa na marafiki wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa, yahusu vitisho vya kutekwa na kuuawa na kupotezwa. Utambulisho. Mtajwa hapo juu ni mwanaharakati na mjasiriamali ninayeishi mkoa wa Dar es Salaam. Kusudi, nimekuwa nikipokea vitisho kutoka kwa jeshi la polisi, hususan afisa mwandamizi na mkuu wa idara ya upelelezi kanda ya Dar es Salaam SP Faustin Jackson Mafwele, kwamba vitisho hivi vimekuja baada ya kuwataja polisi wakiongozwa na SP Mafwele kuhusika na tukio la utekaji dhidi yangu mwezi Juni mwaka 2024. Mtakumbuka kwamba mnamo Jumapili ya tarehe 23 Juni nilimuona SP Mafwele akiwa amevaa kaptula na t-shirt ya jezi ya Simba, kwamba niliteswa chini ya usimamizi wa SP Mafwele, kisha nikaenda kutupwa Katavi kwenye mbuga ya wanyama, na baada ya kunitupa walinipiga risasi ya kichwa kutokea kisogoni, ikatokea kwenye kidevu na kuvunja taya ya kushoto upande wa chini. Waliamini wameniua na nitaliwa na wanyama, ila nikapona kwa uwezo wa Mungu. Hivyo basi, katika hali hiyo nawajulisha ndugu jamaa, marafiki wa jumuiya ya kimataifa kwamba jambo lolote baya likinitokea, mtuhumiwa wa kwanza ni SP Mafwele pamoja na jeshi la polisi. Katika msingi huo, jeshi la polisi halitahusika na mambo yote ya uchunguzi dhidi yangu kwa sababu ni watuhumiwa. Tukio lolote baya dhidi yangu litahitaji uchunguzi huru nje ya jeshi la polisi, huku wakili wa familia akihusika kila hatua ya uchunguzi huo. Naitwa Edgar Mwakalebela Sativa. Nimemaliza kumnukuu Sativa. Sasa kinachofuata hapa ilibidi nikusomee comments, lakini kutokana na sheria za habari naomba nilinde majina ya watu wao. Kwa hiyo sitaweza kuzisoma hizi comment, lakini ukipata nafasi unaweza ukapita pia kwenye ukurasa wa X wa Sativa. Lakini pia nimalize kwa kuwekea video ambayo Sativa anaelezea jinsi alivyotekwa. Asanteni, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini. Hii ni CTM24 TV.
Edgar Edson Mwakabela, ni Mnyakyusa, miaka 27. Kazi yangu ni online business ambayo nafanya betting. Nafanya betting kwa maana ya kwamba nauza mikeka, lakini pia nafanya wanaita influencing ya makampuni na makampuni ambayo nafanyia matangazo kupitia peji zangu. Kwa hiyo ndo kazi yangu kuu ambayo naifanya. Jina maarufu nafahamika kama jina la Sativa 17. Hilo ndo jina ambalo linanipa ugali hapa mjini. Kama nilivyosema awali, mimi kazi zangu ni betting, hivyo nafanya betting kushirikiana na washikaji zangu na rafiki zangu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo ni watu ambao nawasiliana nao sana kwa muda mwingi kwa siku, na miongoni mwa hao watu ni rafiki yangu ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kuibua hii taarifa ambaye anaitwa Taivina.
Huyo ndo mshikaji wangu ambaye nawasiliana naye kwa siku hata zaidi ya mara tatu. Mipango yetu mingi tunashirikiana kutokana na aina ya kazi, wote tunafanya kazi moja. Ilikuwa tarehe 26 Jumapili. Nilikuwa na appointment ya kutoka na kakaangu ambaye ni kakaangu sio kwa maana ya tumbo moja, ila ni kakaangu ambaye ni rafiki yangu, lakini nimefika time tunaitana kaka na mdogo wangu kwa sababu tumeishi karibu kwa zaidi ya miaka 20 saizi. Kwa ni mtu ambaye huwa tuna hang out pamoja, tunatoka. Kwa tulikuwa na makubaliano ya kutoka siku ya Jumapili, ambayo makubaliano yalifanyika Jumamosi usiku majira ya saa 8. Alinitumia message kwamba mdogo wangu, kesho tunaweza tukatoka kwenda Coco Beach. Nikamwambia haina shida, ukishaniambia wewe hilo ni agizo basi. Kwa hiyo mimi sikuwa na ratiba ya kwenda, lakini ndugu yangu alivyoniambia ikabidi niweke kwenye ratiba zangu. Kwa hiyo Jumapili ilipofika mida ya saa 7 nikamcheki, vipi, upo tayari? Akaniambia yuko tayari. Kwa hiyo mimi nikaondoka kwangu. Mimi naishi kwa Msuguri, Kimara kwa Msuguri. Kwa hiyo nilitoka kwangu mida hiyo ya saa 7 kwenda kwake, ambapo nilifika, yeye anaishi Kimara Golani, hii njia ya UDSM chuo hii. Nilipofika kwake nikampitia, nikaongea naye kidogo, lakini pale kwake amepanga, lakini anakaa na mpangaji mwenzie ni mchumba wake. Kwa hiyo mchumba wake kuna biashara anafanya online, anauza mafuta haya, anauza dada mtandaoni haya, anauza mafuta, sabuni. Kwa hiyo uwaga, hii ilikuwa mara ya pili. Before tumewahi toka, tulienda UDSM tukapiga piga picha hivyo vitu vyake. Kwa hiyo ilikuwa mara ya pili, akatuomba tukifika huko Coco Beach tumpigie zile picha nzuri nzuri, na ukicheki by the time nilikuwa nina simu ambayo kidogo kamera yake iko vizuri, kwa akaniomba tuende navyo hivyo vitu vyake kwenda kupiga picha. Kwa tuliondoka majira ya saa 8 kuelekea Coco Beach. Tulifika almost mida ya saa 9 hivi, tukaenda straight to the kwenye banda la Aslay Miogo. Tulipofika kwa Aslay Miogo tukaagiza tukala pale, hatukuchukua muda mrefu, tukaondoka kwenda kutafuta maeneo mazuri ambayo yatafaa kupiga picha. Kweli tukapiga picha pale. Wakati tunapiga picha, kuna simu ikaingia kwenye simu yangu, na by the time nipo na sikuwa na simu, alikuwa nayo kakaangu. Kwa hiyo akaniambia tu kuna simu imeingia hapa, nilisave Hillary. Nikabidi nimpigie jamaa, nikamuuliza vipi, yaani no, ikabidi anipigie, yani wakati anapiga picha simu haikupokelewa. Kwa hiyo alivyoniletea jamaa akapiga kwa mara nyingine, kwa hiyo nikapokea, nikamuuliza vipi, fresh. Hillary akaniuliza, huyo Hillary ni dalali. Kwa akaniuliza samani, nilikupangisha nyumba ya wapi? Nikamjibu Korogwe, njia maji chumvi, karibu na darajani. Akaniambia poa, akakata simu. Jamaa akaendelea kupiga picha. Tulichukua kama lisali moja na sisi tukapiga piga picha. Kuna picha ambazo zilizagaa mtandao, ndio ile siku ambayo tukapiga piga na sisi picha zetu. Ikaja ikapigwa tena simu, akaniuliza vipi, kwani hivi dalali ambaye alikuunganisha, ambaye aliniunganisha mimi nawe ni nani? Nikamjibu anaitwa Abu. Okay. Sasa niwakatisha story hapo, tuishie hapo hapo. Niwaelekeze sasa kwa nini nikapigia simu na Hillary, nikapiga simu na Hillary. Iko hivi, mimi naishi Kimara kwa Msuguri, lakini ishu zangu zote zilionekana, yani ilionekana ni ngumu sana nikitaka kwenda mfano sehemu yoyote kutokea kwa Msuguri na kwa miayusho sana ni mbali, sababu ishu zangu nyingi napenda kwenda Makumbusho, Mlimani City ndo sehemu ambazo napenda kwenda. Kwa hiyo nikataka nitafute nyumba ambayo itakuwa maybe Korogwe, somewhere Baruti, somewhere maeneo ambayo yatakuwa almost sio mbali sana. Kwa hiyo Mwezi wa sita ulivyofika tu mimi nikaanza kutafuta nyumba kwa sababu kodi yangu ilikuwa inaisha mwezi wa sita mwishoni hapa ninapokaa sasa hizi. Kwa hiyo nikamcheki huyo dalali, nikamcheki mshikaji wangu akaniunganisha na dalali. Kuna huyo dalali niliunganishwa naye, nilizurura naye almost one week. Nyumba nilikuwa nazizungukia nikawa sizikubali, nikazunguka. Kwa wiki ya pili nikaja kupata, akaja kunipigia simu akaniambia kuna dalali ana nyumba, lakini nyumba zake hizo twende ukazione, yaani ni nyumba kali sana. Yaani hata nilivyoiona mwenyewe nikasema hii siendi kwingine, kwa sababu ni nyumba ambayo iko karibu na barabara, nyumba kali, yaani apartment ambayo imenyoka, kodi 350,000 kwa mwezi. Nikamwambia sio kesi, talipia. Basi hiyo jamaa alivyonionyesha ile nyumba akaniambia, lakini hii nyumba sio ya kwangu, yaani huyo dalali Abu akaniambia hii nyumba sio ya kwangu, ni ya huyu dalali mwingine alikuwepo na yeye anaitwa Hilary. Kwa hiyo kwa sababu hii nyumba huwezi kuingia saa hizi, utabidi ulipie hela ya madalali ili the time anatoka mpangaji humu, na hii nyumba ni ya dalali mmoja tu, ndo huyu Hilary, inabidi umzuie huyu Hilary asiweze kuitangaza hii nyumba. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nikabidi nilipie hela ya dalali ili akitoka huyo mtu ambaye anatakiwa ahame humu, kwa sababu na notice alikuwa ashapewa mwezi wa 10, isitangazwe ile nyumba, mimi nifike tu straight niingie mle ndani na nisilipe hela ya dalali. Kwa hiyo nikawa na makubaliano nao ya hivyo. Basi baada ya hapo mimi nikawalipa 250,000, nikabageni pale, nikamwambia mimi hela 350,000 sina, nikawalipa 250,000 wakakubali fresh fresh, tukawa tumemalizana. Kama siku 3 nyuma, ndo hapo sasa nipo Coco Beach, ila ananipigia simu, ndo hiyo kwamba samani nilikupangisha nyumba ya wapi? Nikamwambia nyumba ya njia kwa maji chumvi karibu na daraja. Akaniambia okay. Akaja akakata simu. Baada ya muda tena kama dakika 15 mbele akapiga tena, dalali gani ambaye alikuunganisha? Nikamwambia ni Abu. Hapo muda ulikuwa ushaenda almost saa 11 saa 12 fulani. Basi tuka request tuondoke, nika request Bolt ikatuchukua moja kwa moja kutoka Coco Beach mpaka One City Survey. Kwa hiyo tulipofika pale kwenye tulipofika Survey tukashuka, tukachukua daladala za chuo, daladala za chuo zikaenda kutushusha Utawala, UDSM Utawala, kwa sababu brother anakaa ni of course ni nje tu, ukishuka ili geti la kutokea Baruti ambalo linaingilia chuo hili, ukishuka tu zile kona na ule mlima ule, unakuwa ushafika almost nyumbani kwa brother. Kwa ambao ni wenyeji maeneo hayo watakuwa wameshanielewa. Kwa hiyo tukatembea tu, hatukuchukua hata boda, tukawa tunatembea tunatembea. Pia nimefika tu nyumbani kwa brother pale, tulitumia kama dakika 20 hivi. Pia nimefika nyumbani kwa bro, ikapigwa tena simu. So this time hakupiga Hilary, akapiga Abu mwenyewe, sasa huyo dalali wangu ambaye mimi ndo nimezurura naye siku zote na yeye ndo aliniunganisha na huyo Hilary. Akanipigia, wewe mzee vipi fresh, niambie poa. Sasa ile nyumba ile mpangaji ameshahama. Mwiza amehama eh. Kwa hiyo kama unaweza njoo hata kesho uhamie. Sasa tunaongea ni Jumapili, ananiambia hata kesho njoo uhamie Jumatatu tuna. Nikaona mbona sasa kama magumashi, nika connect dot, yule ananipigia nikiwa Coco Beach. Huyu ananipigia tena nipo poa. Fresh fresh. Mimi nikaondoka pale kwa bro, nikamwambia kabisa na bro, hawa jamaa sijawaelewa. Wamechukua shukrani langu lakini simu zao sijazielewa. Hebu kwanza niende. Bro akaniambia poa poa, akanisindikiza nikapanda boda boda nikaondoka. Nimefika Korogwe nikampigia simu Hilary. No, nikampigia simu Abu. Vipi wewe mzee, mimi nishafika Korogwe. Akaniambia basi poa, dakika 2 tu nimefika. Nikamwambia poa. Kweli bwana, nimefika pale, nimevuka ng'ambo ya pili, nimekaa zangu namsubiri nani? Abu. Sasa hapo muda ushaenda almost saa 1 na dakika 40 hivi, muda umeshatembea tembea, kagiza giza hivi. Nikiwa pale kwenye of course Abu kama nilivyowaambia tumeshazuura sana. Kwa ni mtu ambaye hata nikifika Korogwe anajua sasa nasimama sehemu gani pale stendi. Kwa hiyo akanyosha straight pale nilipo. Lakini the time anafika Abu pale nilipo, alikuwa nyuma amempakiza mdada.
Kwenye bodaboda yake kadem fulani hivi. Nikajua mshikaji, si unajua vijana, nikajua atakuwa ametoka ni shemeji yangu, siwezi kuongea sana. Kwa hiyo aliyofika pale Abu akamwambia yule demu shuka. Samahani natumia lugha mbaya kidogo. Akamwambia shuka. Kweli yule dada akashuka. Kwa mimi nimepanda tu kwenye bodaboda nikataka nianze kumtania, mzee wangu vipi ulikuwa na manzi? Ile time nimekaa tu kwenye bodaboda, akaja mtu mwingine nyuma yangu kwenye bodaboda akakaa, akanisogeza mbele, tukakaa kama mshikaki mtu tatu. Akaambia tulia. Kumcheki mshikaji, yani ile nageuka nyuma kiunoni namuona ana pingu. Abu mbele anatetemeka. Akaambia mzee vipi? Akaambia da mwanangu, mimi nimeshikiliwa toka mchana sielewi, naomba tu ukaongee na hao jamaa umalizane nao. Nikamwambia sio ungeniambia mwanangu. Hapo hapo yule jamaa wa nyuma akaanza, kwa sababu yule jamaa alinipiga roba afu yeye kunituliza. Afu mimi nilikuwa nimeshika simu mkononi, kwa ile kuogopa kudondosha simu nikampa Abu nishikie simu. Ile nimempa Abu tu nishikie simu, jamaa akaipokonya simu kwa Abu, akamwambia tulia tu, haina shida. Akainyang'anya simu akaweka